Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Naweza nikasema kwamba mambo yanazidi kuwa mambo kila kukicha, jipya linaendelea kuonekana katika tasnia ile ile ambayo naweza nikasema kwamba swala la mtu mzima Diamond Platnumz na mahusiano yake yanaendelea kuchukua taswira mpya kila kukicha. Bwana, naweza nikasema kwamba kama bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV, na hivyo basi utaendelea kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Bwana, naweza nikasema kwamba hivi karibuni kumekuwa na taarifa zile ambazo zinamhusisha bidada Zari the Boss Lady kuweza kurudiana na mtu mzima Simba. Kiukweli hili swala kwa sasa inaonekana kabisa kwamba wawili hao wamejenga ukaribu ambao unawafanya wao kuendelea kufanya shughuli zao kama vile ambavyo ilikuwa mwanzo. Pia vile vile tunatambua kabisa kwamba wawili hao waliweza kupata watoto wawili, Tiffah na Nillan. Lakini bwana, swala kubwa kwa usiku ya leo hii naweza nikasema kwamba kwa kile ambacho amekizungumza mwanadada Zari the Boss Lady akitoa ushauri kwa pia vile vile aliyewahi kuwa mzazi mwenza na Diamond Platnumz, pia vile vile aliwahi kuwa mpenzi wa Mondi ambaye na hapa namzungumzia Tanasha Donna. Kiukweli Tanasha amechukua taswira mpya baada ya yeye kuonekana kwamba kwa sasa anaendeleza masuala ambayo kiukweli hayana manufaa yoyote yale katika mahusiano yake. Tunatambua kabisa kwamba Tanasha ni moja ya wanawake ambao kiukweli alikuwa wasiri zaidi katika masuala yake ya mahusiano, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Tanasha alianza kuposti vitu ambavyo kiukweli kila mmoja alijadili na kusema kwamba huenda labda Tanasha Donna atakuwa amechanganyikiwa na swala zima la mapenzi. Nini unaweza ukawa unazungumzia kuhusiana na hicho? Kwa sababu moja kwa moja mtoto wa nguvu kabisa na wewe hilo swala utakao uliweza kuliona, kwa hivyo unaweza ukalizungumzia kwa upande wake. Lakini kwa upande wa bidada Zari the Boss Lady, yeye ameweza kufunguka mambo mengi zaidi kuhusiana na Tanasha na kusema kwamba kwa sasa Tanasha anapaswa kuangalia maisha yake ni kwa namna gani anaweza akayaendesha, na si swala la yeye kuanza kushindana na mwanaume, kwa sababu mwanaume hawezi kumsaidia chochote kile, hata kama anaweza akapambana naye. Ni masuala ya kukaa chini na kuona ni kwa namna gani anaweza akaseti mipango yake, pia vile vile wakaendelea kulea mtoto wao ambaye amempata. Bwana, anakukumbusha kwamba tu Zari ameendelea kuonekana kwamba ni moja wa wanawake ambao kiukweli ana roho ya tofauti, kwa sababu kabla ya Tanasha Donna kuweza kupata mtoto na mtu mzima Simba, pale tu ambapo ilisemekana kwamba Tanasha Donna ana ujauzito wa mtu mzima Diamond Platnumz, kiukweli naweza nikasema Zari alifunguka akiwa nchini Kenya na kusema kwamba kiukweli Tanasha anapaswa kuhakikisha anayo pesa ya kutosha, kwa sababu yeye hamwamini Simba, na hivyo basi endapo atakuwa na pesa ya kutosha ambayo inaweza ikakimu maisha yake Tanasha Donna na mtoto wake pale ambapo anaweza akawa amepata mtoto na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo itakuwa ni jambo zuri zaidi. Watu wengi wakafunguka na kusema kwamba labda huenda bidada Zari the Boss Lady anaona wivu kwa kile ambacho kinaendelea kwa yule Tanasha Donna, ambapo kwa wakati ule alikuwa akiponda raha na nguli huyu au Simba, kwa sababu Simba kiukweli tunatambua kabisa kwamba ni mtu wa matanuzi. Kwa hivyo Zari yeye aliliona hilo na mwisho wa siku akaona si dhambi, ni vyema nitoe ushauri au nimwase mwanamke mwenzangu. Kwa hivyo Tanasha yeye sasa hatujui kwamba alilipokelea vipi, lakini mwisho wa siku kweli tulikuja kuona kwamba penzi la Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz ni penzi ambalo limekufa ghafla kama mshumaa. Ni pale tu ambapo unaona kwamba mshumaa unawaka, lakini ghafla bin vu upepo unatokea na penzi hilo au mshumaa unazima. Hicho ndicho kitu ambacho kiukweli kilitokea katika mahusiano ya mtu mzima Simba na bidada Tanasha Donna. Kwa hivyo kwa sasa naweza nikasema kwamba Zari amefunguka mambo mengi na kusema kwamba Tanasha anapaswa kuangalia maisha yake tu na asiangalie kwamba Diamond Platnumz anafanya nini, kwa sababu pale ambapo atakuwa akiangalia zaidi maisha ya nguri huyu wa Bongo Flava, kiukweli atakuwa anaendelea kuumia siku hadi siku. Naweza nikasema kwamba ni bonge moja la ushauri ambao ameutoa mwanadada huyo na mlimwene kutoka nchini Uganda. Pia vile vile mwanamke ambaye anakubalika kinoma noma kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania, Zari anakubalika na hakuna mtu ambaye anamchukia. Mimi naweza nikasema kwamba asilimia kubwa watu wanamkubali Zari kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, pia vile vile anaonesha support yake kubwa kabisa kwenye jamii na anafundisha wanawake wengi jinsi ya kuishi. Kwa hivyo Zari ameamua kutoa ushauri wake. Mimi naweza nikasema kwamba ni jambo zuri zaidi kuweza kutoa ushauri wa namna hiyo. Na mimi naweza nikasema kwa sasa Diamond Platnumz na Zari, swala hilo kwao kiupande wake naweza nikasema kwamba Zari sasa anaelekea kuendeleza penzi lao pale ambapo Aliishia kwa sababu kila kitu kinaonekana kwamba kipo clear. Pia vile vile Bi Sandra ambaye ni mama yake mzazi wa Diamond Platnumz inaonekana kabisa kwamba kumpigia upatu Zari ili aweze kurudiana na kijana wake huyo, kwa sababu ni moja mwanamke ambaye kiukweli anakubalika pia vile vile na mawifi zake, lakini hata mashabiki wengi wa mtu mzima Diamond Platnumz wanamkubali Zari. Nini maoni yako kwa kile ambacho amekizungumza Zari kwa mwanadada Tanasha Donna? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo ili kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV, ila pia uendelee kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.